Haleluya! Karibu sana, tunaendelea na mafundisho ya namna ya kupambanua sauti ya Mungu, na nikakwambia Mungu ana namna tofauti tofauti za kuzungumza. Watu wengi huisikia sauti yake, lakini wengi wao wanashindwa pia kuipambanua. So unaweza kabisa ukaisikia na usijue kama ni Mungu anasema. Ndio maana tuna hii semina ya kupambanua. Tatizo la watu sio kwamba hawasikii, tatizo ni kwamba wanashindwa kupambanua. Yohana 10:27, kondoo wangu isikia sauti. Kondoo ni watu waliookoka, wana uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Lakini nataka nikwambie ni wachache sana wanaoweza kupambanua. Unajua mtu anaweza akasema hata wewe, alafu ukashindwa kupambanua anamaanisha nini, au ukaisikia sauti alafu ukashindwa kuelewa imetoka wapi. Watu wengi sana, kwa mfano, Mungu anasema kupitia mawazo, wanashindwa kuelewa hili ni wazo lao au ni Mungu anasema. Haleluya. Sometimes anasema kupitia watu. Upo unasikiliza mafundisho, yale mafundisho mle mle Mungu ameachilia neno lako. Je, unaweza kupambanua kwamba Mungu anasema na mimi kwenye hii statement? Ndio maana hii semina ipo. So hakikisha unafuatilia sehemu zote. Na hii sehemu nataka nikufundishe kwamba Mungu husema kupitia mwili. Njia takribani 10, zaidi ya 10 ambazo Mungu anaweza kuzitumia kusema na wewe. Na hizi ndo njia ambazo karibu kila mtu, almost kila mtu huwa anapitia. Okay? Kupitia nini? Mwili wako. Remember, siongelei ndoto. Ndoto bado ni ulimwengu wa roho. Sawa? Mimi naongelea physically kabisa. Mungu anaweza kusema na wewe physically, sio sauti unayoisikia kwenye masikio. No, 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 no. Mwili wako unaweza ukarespond. Nilikwambia Mungu akisema anasema kupitia roho yako. Sasa roho yako inavyopokea, kuna namna tofauti nafsi yako au mwili wako unaweza ukatafsiri ile sauti. Nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza akasema kwa radi. Kuna mtu akasikia radi, kuna mtu ndani ya radi akasikia sauti, Mungu akimwelekeza kitu. Hicho ndicho kilitokea katika mlima Sinai. Sijui kama unanielewa. Kwa mfano hata kwa Paulo, si ndio? Yesu alivyotokea pale na ule mwanga, wote walianguka. Nataka nikwambie ni hivi, aliyesikia alikuwa Paulo peke yake. Yaani aliyepambanua ile sauti alikuwa Paulo peke yake. Ila waliosikia wote walisikia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 na kule mbele ambako Paulo anajitetea, anazungumza, anasema alisikia peke yake. Kwa namna nyingine ni kupambanua. Yeye ndiye ambaye alipata neema ya kupambanua nini Yesu anasema. Umenielewa? So kuna sometimes Mungu atasema utashindwa kupambanua, sio kwamba sauti hujaisikia. Kwa mfano, ukisikia mbwa anabweka, ni kwamba umesikia, lakini umeshindwa kupambanua. Mbwa mwenzake ameelewa anachosema ni nini. Ukisikia ndege wanalia ile milio, ile ni lugha. Ni kweli umesikia, je, umeweza kupambanua? That's why hii semina ipo. Umenielewa? Huwezi ukasikia sauti, huwezi ukaipambanua sauti ambayo haupo kwenye ulimwengu wake. Mfano, kama hauko rohoni, huwezi ukaipambanua sauti ya Mungu aliye rohoni. Sema amina. Naomba tuende kwenye hizo njia ambazo hazipungui 10. Namna gani unaweza ukamsikia Mungu? Unajua kuna watu wanasema Mungu haongei. Mungu alishaacha kuongea. Nataka nikuonyeshe leo kwamba sio Mungu haongei, wewe ndo unashindwa kupambanua. Mungu anasema na wewe tangu asubuhi, ameshazungumza na wewe mara kibao. Lakini je, umepambanua? Umeweza kupambanua? Umeweza kujua hii ni sauti yake? Haleluya. Sasa unaweza ukaandika kichwa cha habari, njia 10 ambazo Mungu hutumia kusema na watu kupitia mwili. Njia 10, of course itakuwa zaidi ya 10. Njia 10 ambazo Mungu anaweza kusema na watu kupitia miili yao au mwili. Okay? Cha kwanza lazima ujue mwanadamu kaumbwa kama ifuatavyo.
Kuna mtu wa ndani, kuna mtu wa nje. Mtu wa ndani ni roho na nafsi yako, mtu wa nje ni mwili, hiki unachokiona nje. Okay? Sasa Mungu always huwa asemi na mtu wa nje. Mungu anasema na mtu wa ndani. Lakini huyu mtu wa ndani lazima atafsiri ili mtu wa nje pia apate some information. So kuna wakati yule mtu wa ndani anapojaribu kutafsiri kile Mungu amekisema, kukipambanua, huwa kuna vitu vinatokea kwenye mtu wa nje. Hivyo ndivyo ambavyo tunaenda kuviangalia. Sema amen. Kitu cha kwanza lazima ujue, okay, lazima ufahamu hivi. Kama ambavyo mtu wa nje yupo, tunamuona huyu mtu wa nje, yani mwili wako, ana macho, ana miguu, ana mikono, ana nini na kila kitu. Na mtu wa ndani yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo na mtu wa ndani ana miguu, ana kila kitu. Sawa eh? Mtu wa ndani ni yupi? Ni yule unayemuonaga kwenye ndoto. Umenielewa eh? Yule unayemuonaga kwenye ndoto. Si unaona mnafanana kabisa kila kitu. Ndivyo ilivyo. Kwanza lazima ujue hicho ili napoenda kukupa hizi njia uelewe. Ni muhimu sana kujua hicho. Kama uko YouTube hakikisha umesubscribe hapa ili uendelee kujifunza zaidi na kupewa hizo videos. YouTube wao wanakuletea kwenye simu yako. Kitu cha kwanza, Mungu anaweza kusema kupitia mikono. Anaweza kusema kupitia mikono. Na hii ni njia ambayo mara nyingi sana anasema na watu. Kwa mfano, nikupe tu mfano. Kama mfano kwenye maisha yako huwa ukikaribia kupokea mshahara mikono yako inawasha, au kama kuna hela yoyote inakuja mikono yako inawasha, hiyo ni lugha katika ulimwengu wa roho. Kwa maana nyingine ya kwamba uchumi wako umeshikiliwa. Hizo fedha zikija, kuna tatizo lipo kwenye ulimwengu wa roho. Mara nyingi ni tatizo la kiuchumi. Na hii ni watu ambao wakipata hela zinateketea. Okay, wewe huyo huyo ambaye unasema Mungu hasemi siku hizi, utakuta hii alama pengine na kutokea. Sio Mungu hasemi. Mungu anasema, shida ni kupambanua, kudiscern. Wengine kwa mfano kwenye maombi, si ndio? Upo kwenye maombi ghafla, wakati unaomba, unaanza mikono inakuwa ya baridi au zile goosebumps. Hiyo ni alama ya anointing, nguvu, upako fulani wa kiroho. Sometimes huwa inamaanisha karama ya uponyaji. Yes. Ngoja nikusomee maandiko. Kumbukumbu la Torati 28:12. Akafunuliwa, okay. Okay. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa. Anabarikia kazi ya mikono. Maana yake ni nini? Mikono ni sehemu, ni kishikio, kibebeo cha baraka. So adui akitaka kuharibu baraka zako, anachofanya ni nini? Anafunga mikono yako kwenye ulimwengu wa roho. Yaani anakufunga yule mtu wa ndani. Sasa yule mtu wa ndani akishafungwa, moja ya alama ya kwamba amefungwa, kuna muda utawasha, kuna muda utasikia maumivu kabisa makali kwenye mikono yako. Hiyo ni alama ya kwamba mtu wako wa ndani amefungwa ile mikono, therefore hawezi kupokea zile baraka, na hata akipokea kuna mahali zinaenda. Haleluya. Hapa ndo utakutana na kitu kinaitwa chuma ulete. Hiyo ni njia ya kwanza. So ukiona mikono yako inawasha ukikaribia kupokea mshahara, au kuna namna inawasha afu inakuja hela afu inayeyuka, uelewi imeenda wapi, au inawasha bila sababu za msingi, ni Mungu anasema na wewe mwanangu, na tatizo la kiuchumi, changamka. Lakini pia mikono, maandiko yanaweka wazi, nanyi mtaweka mikono, si ndio, juu ya wagonjwa nao watapata afya, kwenye ile Marko 16. Kwa maana nyingine ni kwamba kama mikono yako inapitia hizo hali, kuwasha na hali zingine ambazo sio nzuri kwenye mikono yako, hasa viganja, naongelea viganja vya mikono yako, hiyo ni alama ya kwamba umezuiwa. Okay? Umezuiwa kwenye swala zima la kimamlaka. Pia mikono yetu ni mamlaka. Ndio maana Mungu anasema, ukisoma hata kwenye Matendo ya Mitume, Paulo anawawekea mikono wale wanafunzi 12 ambao walisema hawajawahi kumsikia Roho Mtakatifu, alafu wanapokea nini?
Roho Mtakatifu. Umenielewa mpaka hapo? So mikono iliyofungwa maana yake haiwezi kudhihirisha mamlaka ya kiroho. Na ukishafungwa kwenye mamlaka ya kiroho maana yake maisha yako yamefungwa. In short, mtu yoyote aliyefungwa mikono ni mateka kwenye ulimwengu wa roho, and therefore mambo mengi hayawezi yakaenda, hasa kwenye eneo la kiuchumi, kwenye eneo la huduma. Huduma. So mikono inamaanisha uchumi, lakini pia inamaanisha huduma. Sema haleluya. Namba 2, Mungu anaweza kusema kupitia nywele. Yes. Ukisoma kitabu cha Ayubu, wewe nisikilize tu, tutaelewana vizuri. Baada ya hapo utagundua kwamba Mungu amekuwa anasema na wewe mara nyingi tu. Sio kitu kinatokea bahati mbaya, no, ni ujumbe wa Mungu anasema na wewe. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Okay, naongelea nywele, so nywele za kichwani, nywele za mahali popote. Umenielewa? Nywele kusimama ni alama, ni ujumbe wa kwamba kuna uwepo wa pepo au roho kwa maana nyingine. Hii pepo usifikiri pepo, yani kwa maana kwa Kiingereza wanasema then a spirit passed, ni roho. So inaweza kawa roho ambayo ipo ufalme wa Mungu au roho ambayo ipo ufalme wa giza. Utajuaje ni inatoka kwa Mungu? Hakuna hofu. Ikiwa ni ya giza utaona inaambatana na nini? Na hofu. So ukiona umekaa zako ghafla nywele zinasimama kwenye kichwa chako au kwenye mwili wako, hiyo ni alama ya kwamba kuna uwepo wa roho fulani. So Mungu anakupa taarifa kupitia mwili wako, kupitia nywele zako. Wengi sana hii kitu inawatokea na hawaelewi ni nini. Hawaelewi kwa sababu gani? Hawajafundishwa kupambanua roho. Namba 3, miguu. Miguu yako ni hatua, ni alama ya hatua. Umenielewa eh? Yes. Miguu yako ni alama ya nini? Ya hatua. Lakini pia miguu na mikono huwa ina sifa fulani zinafanana, lakini utofauti wao ni kwamba mikono yenyewe imekaa kwenye kazi, eneo la uchumi zaidi. Japokuwa unaweza ukafungwa miguu pia uchumi wako. Miguu ni neno pana zaidi ya mikono. Kwa mfano, adui akikufunga miguu maana yake amekuzuia usitembee. Akikufunga mikono unaweza bado ukawa unatembea, si ndio? So unaweza ukafungwa mikono ukazuiwa uchumi, lakini maisha yako mengine yakawa yanaenda kama kawaida. Umenielewa? Kama ni ndoa inaenda kawaida, kama ni kazi, ni kazini kwako kule unaendelea kupiga kazi kama kawaida, hasa kazi ambazo hazitumii mikono. Umenielewa? Yes. Lakini miguu sasa, miguu ukifungwa maana yake umefanywa kutoenda mahali. Wakikufunga miguu mtu wako wa ndani utajuaje? Okay, kuna dada mmoja ambaye yeye alivimba miguu. Unaweza ukavimba tu miguu. Na hii unavimbaje? Hakuna sababu nyingine yoyote. Aliamka tu miguu imevimba. Then akanitumia picha. Miguu imevimba imejaa, wakamwambia vitunguu swaumu, akapaka lakini hakuna matokeo. So wakati namuombea yale mapepo yakasimama yakasema, huyu tumefunga miguu, hakuna mahali ataenda. Kwenye kazi hapa tunataka afukuzwe. Kwenye hiki na hiki. Na yakasema kabisa tutengeneza mtego aende kwa dada mmoja akachanjwe chale apakwe dawa. Na wengi wao inawatokea mnaovimba miguu ghafla. Yalikuwa ni mapepo yamekaa kwenye mguu, yamefunga hatua. Kasome Yoshua 1:3. Umenielewa? So maana yake ulipaswa upambanue kwamba kuvimba miguu Mungu anasema kwamba nimefungwa rohoni. Nimefungwa hatua zangu. Miguu ni alama ya hatua. Hatua zako zimefanyeje? Zimefungwa. Zikizuiwa hatua zako hakuna mahali utaenda. Utafanya kazi kwa bidii sana huku mwilini, lakini rohoni wamepiga loki. Hakuna unakoenda. Kama mshahara ni huo huo miaka kadhaa, miaka mingi. Kama ni cheo ni hicho hicho, hamna kwenda mahali. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yes. Shikilia hii itakusaidia. So Mungu anaweza kusema na wewe kupitia miguu, kuvimba, kuwasha, kuuma. Hizo zote ni alama, hasa zinapotokea alafu unajaribu kutumia dawa za kila aina na hauponi. Hiyo ni alama ya kwamba umefungwa hatua zako kwenye ulimwengu wa roho. Uhitaji kuendelea kutumia hayo madawa.
Sio tu kwamba inauma umelogwa iume. No, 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 no. Imeambatana na kifungo fulani. Watu wengi hii kitu hawaijui. Mimi nakufundisha ili uelewe. Ndio maana mtumishi unaweza ukamfuata umevimba miguu anakuambia nafungua hizo hatua. Unaanza kushangaa ni nini? Muwe makini sana. Mtumishi wa Mungu ukimfuata ukaona anaongea kitu ambacho hujamwambia, usianze kupinga ndani ya moyo wako. Watu ni wajuaji sana mpaka kwenye deliverance. Naye ananiombea, kwani mimi nimemwambia na shida hiyo? No, ameona. Yoshua 1:3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Haleluya. Sasa hii kidogo haijakaa kihatua, lakini nimekusomea hapo ili uelewe. Namba 4 ni unyayo. Unyayo ni nini? Unyayo ni nini? Unyayo na miguu tofauti iko hapa. Unajua ukifungwa miguu umezuiwa hatua. Ila unyayo wanaweza wakakuacha kabisa, wakafunga unyayo tu. Maana yake ukawa unapiga hatua kama kawaida. Kwa mfano mchawi anapochota unyayo wako, maana yake anakamata miliki zako. Sijui unanielewa mpaka hapo. Ukikamatwa unyayo wako, maana yake ni miliki. Ni miliki. Ndio maana ya huu mstari 1:3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa. Maana yake nini? Nyayo ni alama ya kupewa, kumiliki. Lakini pia kwa namna nyingine nyayo ni mamlaka. Kwa sababu huwezi ukamiliki kama sio mtawala, kama huna mamlaka. Luka 10:19. Nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka. Kukanyaga ni nyayo hizo. Umenielewa mpaka hapo eh? Yes. So nyayo maana yake mtu anaweza kuchota nyayo zako, akachota miliki zako. Kwa maana nyingine nyota yako inaweza kaibwa kupitia unyayo. So ukiona nyayo zinawasha washa bila kuelewa zimetokea wapi, vitu vya kuombea ni nini? Kwanza nyota, umiliki wako, umenielewa eh? Lakini hakikisha unatakasa, unaharibu kila kifungo cha siri kinachohusiana na miliki zako. Miliki. Kumbuka miliki ni nini? Ni kitu ambacho Mungu amekupa. Miliki inaweza ikawa kazi, inaweza ikawa ndoa, inaweza ikawa chochote. Sema haleluya. Hiyo ni namba 4, si ndio eh? Namba 5. Okay, hii unyayo nadhani tumeelewana. Utakuta tu mnyayo unawasha au unavimba, unachoma choma kama sindano, ni alama ya kwamba adui kakamata nyota yako au miliki zako. Umenielewa? Lakini naomba niongezee kwenye mikono pia. Mikono kuwasha sometime inaweza ikawa adui kaamua kuchukua nyota yako pia. Sawa? Yes, hasa kwenye viganja. Kwa sababu kuna viganja alafu kuna mikono, si ndio? So ukiona viganja vyako kuna hali vinapitia, maana yake ni alama ya kwamba viganja vyako nyota wanaweza wakawa wamechukua nyota ya biashara yako, nyota ya kazi yako. Unyayo ni pana zaidi, ni kila kitu ambacho ni milki, okay? Lakini mamlaka kwa maana ya kwamba huduma yako inaweza ikawa imenaswa kupitia unyayo. Ndio maana wachawi wanachotaga nyayo. Wakichota nyayo, ule mchanga wa nyayo, wanaenda kukamata miliki zako, nyota yako, huduma yako, kipawa ulichopewa na Mungu. Sema haleluya. Namba 5, tumbo. Yes. Unajua ni kweli unaweza ukaumwa tumbo kwa sababu tu umechanganya misosi, umekula vitu, umenielewa? Yes. Lakini ukiona hilo tumbo haliponi, maana yake ni tatizo la kiroho. Na kama ni tatizo la kiroho, mchawi hawezi tu kukuroga tumbo. Ni sawa na nyayo hivyo hivyo, hawezi tu kukuroga nyayo. Kuna kitu amechukua. Mungu anajaribu kukuambia. Akuloge nyayo ili iweje? Hayo inakuaga matokeo. Sometimes tumbo sio kwamba ameloga tumbo, ni matokeo. Kwa mfano, tumbo kazi yake ni kuzaa. Tumbo ni alama ya mfano, ukiota unajifungua maana yake, afu labda mtoto mzungu. Achana na hao watoto ambao mara ana meno, anakula ugali, anaamka, anaanza kuongea hapo hapo. Ninaongelea umejifungua mtoto mzuri labda mzungu. Maana yake ni huduma ya kimataifa au biashara au kazi, ni kitu ambacho kimefunguliwa, ni majira mapya. Umeelewa? Sasa kuna wakati utaumwa tumbo, we utafikiri lile tumbo ni tumbo la kawaida, kumbe lile tumbo ni kifungo. Ni sawa na mtu anayeumwa tumbo la uzao, tumbo la kizazi, kwenye tumbo la kizazi pale chini. Maana yake hiyo ni alama ya kwamba kizazi chako kimefanyaje? Kimefungwa.
Si umenielewa mpaka hapo? Wanawake uzao wako umefungwa. So tumbo inaweza likawa ni uzao, inaweza likawa ni huduma, inaweza likawa ni majira mapya. Na ukiona tumbo linauma alieleweki, maana yake kuna kitu adui anajaribu kukuiba ambacho ulitakiwa ukizae. Labda biashara mpya ilikuwa inakuja, mtoto au chochote kilikuwa kinakuja, afu adui ameshakiona mapema na kitrack, ndio unaona tumbo linauma. Unapewa taarifa kwamba ombea chochote ambacho Mungu, chochote ambacho kinaweza kuwa kimeachiliwa na Mungu, iwe ni kazi mpya, iwe ni cheo kipya. Okay, yes. Japokuwa tumbo si kila mara. Nyingine tumesoma mpaka hii namba 6, kidole cha pete. Yes. Kidole cha pete. Ukisoma kwenye mwana mpotevu kwenye Luka 15 utaona moja ya kitu ambacho mwana mpotevu alivalishwa ilikuwa ni pete. So pete huwa inasimama kama alama ya agano, mahusiano, nafasi. Yes, ndio maana zamani utaona wafalme walikuwa na pete fulani. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Sasa kidole cha pete ukiona kimevimba au kina maumivu yaelewi yametoka wapi, ni shambulio kwenye ndoa. Kuna dada mmoja siku moja wakati naombea saa 9 akasema kidole chake cha pete ameamka kimevimba. Wakati namwombea mapepo yakainuka, yakasema huyu hatutaki aolewe, hatutaki aolewe. So ghafla umeamka asubuhi kidole chako kimevimba, ni alama ya kwamba umeshambuliwa. Mungu anakuonyesha, kwa sababu kasema huko kwenye kwingine umeshindwa kupambanua, anakuja kimwili kabisa. Ndawaonyesha kuna njia ambazo Mungu anazisema kwa sababu watu hawasikii. Umenielewa? Moja ya njia ni hii ambazo nakuonyesha. Kuna njia zingine nitaenda kukuonyesha zinaitwa prophetic acts pia. Yaani kuna matendo fulani yanatokea live ambayo yanatafsiri kitu fulani. Haya yalitokea sana kwa Hosea, kwa Ezekieli, kwa Isaya, manabii. Ilifika wakati Waisraeli wakaacha kuelewa. Yaani Mungu anasema hivi hawaelewi, wanataka waone matendo. Mtu akishafiwa, imani yake ikishakufa, huwa haelewi maneno tena. Mpaka matendo ndo anaelewa. So Israeli walifikia hiyo hatua. Na kuna watu tunao mpaka leo hii wapo. Sema haleluya. Nilikwambia ili uisikie sauti ya Mungu na vitu gani lazima ufanye, okay? Na vitu gani usifanye kwenye video iliyopita. Sikiliza hiyo, itakusaidia. So tumeanza 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naomba twende namba 7, ni kidole gumba. Sasa nataka nikwambie kama kidole kile cha 4 kutoka kwenye kidole gumba kina maana. Nataka nikwambie kila kidole kina maana yake. Kila kidole kina maana yake. Hakiwezi kikawa tu kimoja kina maana. Kila kidole ambacho kipo kwenye mwili wako kina maana. Tutakuja kuzungumzia hizo maana hivyo vidole kwa siku nyingine. Lakini nataka nikuonyeshe kidole gumba. Ukisoma Warumi 8, mambo ya Walawi, sorry, mambo ya Walawi 8 mstari wa 23. Kisha akamchinja na Musa akatwaa katika damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la Haruni na katika chanda chake cha gumba cha mkono wake wa kuume na katika kidole cha gumba cha guu lake la kuume. Unaona vidole gumba vimetajwa kwenye vikono na kwenye miguu. Okay. Ngoja niwaambie hiki ni kitu cha kiroho. Shetani na huwa anaiga. Kwa mfano, kuna dada mmoja aliwahi kunipa ushuhuda, walienda kijijini kwao kusalimia. Alafu kilichofanyika ni nini? Alipofika walichukua mbuzi, yule mbuzi wakakata sikio lake, afu ile damu wakaichukua wakaenda wakampaka mtoto wake kwenye sikio. Hey. Unajua ilikuwa inamaanisha nini? Masikio yake yakaisikie sauti ya miungu. Ndicho kilichokuwa kinamaanisha hapa. Alivyopakwa Haruni kwenye sikio lake, maana yake ukaisikie sauti ya Mungu na kuitii. Kidole gumba ni nini? Kidole gumba ni huduma. Sasa nimekwambia kwenye mikono, vidole vya mikono vinahusiana zaidi na nini? Na baraka au na kazi. Okay? Alafu vidole vya kwenye miguu vinahusiana na nini? Na hatua au kumiliki. Umenielewa?
au huduma. I mean kwenye ya mikono kule inamaanisha pia huduma, hata ya miguu inamaanisha huduma pia. Kwa sababu kwenye kupigana na adui kwenye Marko 16 anasema mtaweka mikono, alafu kwenye Luka 10:19 anasema mtakanyaga nge na nyoka. Umenielewa? Maana yake ni nini? Huduma. Maana yake damu ile iliyokuwa inachukuliwa pale ina alama ya utakaso. So kilichokuwa kinafanya nini? Inatakaswa sikio lake, alafu pia kinachotakaswa kingine ni huduma. Umenielewa? Kwenye kidole gumba sasa. Kwenye kidole gumba. Kwa sababu ndo kidole kikubwa. Ndo kidole cha kwanza, ndo lango la vidole vyote vitano. Sio kama unanielewa mpaka hapo. Maana yake ni nini? Kuna mtu unaweza kuwa umekaa zako, ghafla kidole gumba kinavimba, hujui kimeanzia wapi. Ghafla kidole gumba kinauma, hujui kimeanzia wapi. Maana yake huduma yako inaanza kuharibiwa. Kipawa, huduma, kipawa chako. In short, kipawa ni nini? Ni zawadi unayopewa kwa ajili ya kazi fulani. Umenielewa? Tunaposema huduma unaweza usielewe kama sio mtumishi wa Mungu, lakini huduma inahusiana na vipawa na karama pia. Karama ni kanisani, vipawa hata huko mtaani, kipaji, kitu unachokifanya kimevamiwa. Ndio maana unaona kidole gumba kina shida. Sio jambo la kawaida. Na mwingine utakuta vidole viwili vina shida. Ndio maana nimekwambia kila kidole kina maana yake. Mfano jana wakati tunafanya huduma, kuna mmoja alisema vidole vyake viwili vya mwishoni vya kwenye mikono na kwenye miguu viwili hivyo hivyo vinauma. Uwezo ukafikiri hiyo imetokea bahati mbaya, oh mambo ya mishipa, achana na hiyo kitu. Ukishaona kitu kinajirudia ni tatizo la kiroho, nishawaambia. So kidole gumba chako ni huduma. Ni huduma, huduma yako. Ndio maana unaona walipakwa damu kwenye, maana yake ilikuwa special kwa ajili ya huduma yao ya ukuhani. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Unaweza ukasoma tena huo mstari kuelewa. Nyingine ni macho. Yes. Kwenye macho hapa nimekutana nao watu wengi sana. Unakuta tu macho yako unaamka asubuhi yanawasha au yanalia. Wewe sio mgonjwa wa macho wala hujafanya chochote, hujakaa kwenye vumbi, lakini ghafla macho yako yanawasha, huelewi. Na mara nyingi huwa ni kuwasha. Juzi tuliomba na dada mmoja. Wakati namuombea, Roho wa Mungu akataka niombee macho yake ya kiroho. Kumbuka hicho kitu unachokiona kimefungwa, kwa mfano macho, aliyefungwa ni mtu wa ndani. Huyu wa nje kapokea tu kile kutoka kwa mtu wa ndani, si ndio? Hata miguu ni mtu wa ndani. Nimekwambia wanafanana, si ndio? Viungo ambavyo wewe unavyo huku nje na ndani vipo. Ni sawa na mtu asikie moyo unauma. Usifikiri ni moyo huo wa nyama. No, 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 ni moyo wa wapi? Wa ndani. Haleluya. Sasa macho yako yakiwasha ni alama ya either namba moja, umefungwa macho yako ya kiroho. Mara nyingi inawatokea manabii au waombaji. Adui akishaona unamuota sana, unatengu kwenye maombi, huwa anajua kwenye maombi. Atajua kwamba huyu ameona. Unaoteshwa kitu alafu unaamka unaanza kukishughulikia. Unaona maono ya kitu fulani unakishughulikia. Adui anashuka anasema huyu silaha yake ni macho. Anatuona sana. Yes, wale ambao wanahudhuria, kuna dada mmoja alikuwa analalamika hivyo mapepo kwamba anatuona sana. Kwa hiyo alichofanya nini? Yakafunga macho yake. Na huyu kuna mwingine alikuwa anasikiaga mchanga unazunguka. Ajui hata amelala vizuri kaamka tu mchanga unauma. Wakati naombea yale mapepo yakalipuka, akasema huyu anatuona tunataka tuharibu macho yake asituone tena. Anatuharibia kazi yetu. Ilikuwa mizimu ya kwao huko. Lakini Yesu ni mwema, alimfungua. Hallelujah. So lazima ujue sometimes lugha Mungu anaweza kusema kupitia hivyo hivyo vitu vya nje. Umenielewa? Na Mungu akawa anakupa ujumbe kwamba mwanangu, macho yako ya rohoni yamefungwa. Umenielewa? Japo sometimes ni macho ya mwili, bado anaweza kuyaponya. Hata hivyo vitu vingine vya juu, hata kama ni vya mwilini, still unaweza kuponywa. Sema haleluya. Yes. Nishawaambia ukitaka kujua ni nguvu za giza, utaona tatizo haliishi. Au linakuwa lina muda wake. Linauma asubuhi hadi jioni, au asubuhi hadi jioni uko salama. Ikifika tu saa 6 usiku hadi asubuhi unaumwa. Huo ni uchawi. Nyingine ni meno. Meno ni nguvu za kiroho.
Soma Danieli 7:7, anazungumzia mnyama mmoja ambaye nguvu zake zinatamkwa ana meno ya chuma. In short, meno yako ni nguvu za kiroho. Ndio maana kuna watu mnaota meno yanaanguka. Ukiona unaota meno yanaanguka, maana yake nguvu zako za kiroho zinafanyaje? Zinaharibiwa. Ukishaota ndoto kama hiyo, hata kuomba utashindwa. Ninawaambia kitu ambacho Roho wa Mungu amenipa neema ya kukifahamu. Sio utani. Yes, ukiota meno yanaanguka, maana yake adui kuna mahali amekukamata. Aidha kakulisha vyakula kwenye ndoto au kuna mlango kaupata kwako. Sometimes umeanguka kwenye uzinzi. Umenielewa? Afu hujatubu. Kuna nguvu inakuwa imefishwa ndani yako. Kuna muda unalala na mawakala na hujui. Unalala naye anachukua ulicho nacho. So kwenye ndoto utakuja kuota meno yanaanguka. Hallelujah. Nyingine nadhani hii ni ya 8, ni masikio. Kama ambavyo nimezungumza kwenye mambo ya Walawi 8:23 hadi 24, si ndio? Yes. Masikio ni nini? Okay, lazima ujue kwamba masikio ndio watu tunatumia kusikia. Na mtu asiyesikia ni kiziwi. Kiziwi maana yake ni nini? Kama ni kiziwi kwenye mambo, kwenye kiroho, kwenye ulimwengu wa roho, maana yake si mtii kwa Mungu. Walivyopakwa damu, ambao damu hiyo ilikuwa inamaanisha utakaso kwenye masikio yao ya kuume, ilikuwa inamaanisha wewe watii mbele za Mungu. Ukiona masikio yanauma bila kuelewa yanaanzia wapi, ni alama ya kwamba umefungwa, yani mahusiano yako na Mungu yako kwenye changamoto fulani. Na ndio maana nilikuja nikagundua kitu kimoja. Kuna watu ufahamu wao ukifungwa, ukiwa unamwombea anasikia na maumivu yanauma, masikio yanauma. Yes. Yaani kuna muunganiko mkubwa sana kati ya sikio na ufahamu wa mtu. Nadhani waliosoma sayansi labda wanaweza wakaelewa, kwa sababu kuna vitu ni vya kisayansi. Umenielewa? Kwa mfano, kwa nini kidole cha gumba, kidole cha pete ni cha 4? Ni kwa sababu kimeunganishwa na moyo. Maana yake kinamaanisha upendo. Yes, ndio maana kinatumika kwenye ndoa. So iko vile vile hata kwenye masikio. Kwa sababu kishashindwa kuwa mtii mara nyingi inahusiana na nini? Na ufahamu. Na kuna wengine ukitaka kujua kama ni mtumishi unanisikiliza, ukitaka kujua sometimes ni kwamba huyu mtu kafungwa namna gani. Unaweza kuwa unamwombea ufahamu afu anakusikia na anakuambia masikio yanauma. Okay? Maana yake huyu ni nini? Wame cut off mahusiano yake na Mungu. Sio tu kafungwa ufahamu tu ili asisome Biblia na nini. No, no, no. Hata kimahusiano na Mungu lazima umuombee afunguliwe. Hakukuwa na ulazima wa Musa aambiwe apake masikio kama hayakuwa na maana. Na hapo unakuta kama we ni nabii au ni mtu unayemsikia Mungu sana kupitia masikio, kupitia sauti, unashangaa ile sauti uisikii. Umenielewa? Yes, ile sauti uisikii. Au unaota alafu unashindwa kuelewa, yani unashindwa kupambanua ni nini. Kwa sababu wa macho atasahaulishwa ndoto. Ukifungwa macho huko juu, nadhani sijasema hicho kitu. Wa macho kitakachotokea ndoto tutakuwa anazisahau. Kwa sababu macho yake yamefungwa. Huyo dada niliyemwombea alikuwa anawasha macho, alikuwa akiota akumbuki. So Yesu alivyomfungua ndo akawa anakumbuka zile. Lakini wa masikio sasa, yeye anaweza asielewe kabisa. Asielewe. Kwa sababu mara nyingi inafungamanishwa na nini? Na ufahamu. Lakini pia au asitii. Yaani ipo anajua hivi na hivi lakini hafanyi. Umenielewa? Yeah. Lakini namba 10, nadhani namba 10, mwili wote. Ya, hapa ni kusisimka. Kwa mfano unakuta mwili wote umesisimka. Ukisisimka afu kukaja na hofu, maana yake ni nguvu za giza. Ukisisimka lakini hofu isiwepo, maana yake malaika wa Mungu wapo, Roho Mtakatifu ameachilia uwepo wake. Namba 11 ni harufu. Yes, kupitia pua. Okay, sasa hii ngoja nikusomee kabisa usije ukasema tu hii nitakuja kuifundisha zaidi huko mbele. Roho Mtakatifu anaweza kutumia harufu kusema na watu. Wala usishangae. Yaani wewe haya mafundisho ninayokufundisha jamani, sikiliza tu.
Vingine ni kweli utapingana navyo, lakini wewe sikiliza, itakusaidia. Kwa sababu sipati faida yoyote ya mimi kukuletea kitu ambacho hakipo. Harufu. Ndana kufundisha aina tofauti tofauti ya harufu na maana yake. Hey, sawa eh? Yes, ngoja niwaambie. Hii harufu haiji kwa sababu, kwa mfano umekaa zako ndani wala hakuna shida yoyote, pazuri tu, ghafla harufu mbaya inaingia. Wala sio choo wala sio nini. Sometimes inakuaga uvundo, sometimes ni kama jalala. Yaani unashangaa hili jalala limetoka wapi humu ndani? Nakumbuka tuliwahi kwenda kufanya huduma kwa dada mmoja. Bahati nzuri Roho Mtakatifu alikuwa ameshanionyesha before. Lilikuwa ni lango la kuzimu. Kwa tulivyoanza kuomba pale, tukawa tumetibua. Tukawa tumetibua mambo. Harufu, ile harufu sifikiri utaweza kuisikia tu. Ile harufu usikii kwa pua yako hii, ni pua ya mtu wa ndani. Hata hiyo miwasho na nini msifikiri ni inaanzia kwa mtu wa ndani. If you are not sensitive huwezi hata kuhisi hicho kitu. Umenielewa? So ile harufu tulisikia wangapi? Mimi na wale wadada wawili. Harufu natamani kwenda kutema mate. Yaani harufu mbaya mbaya. Na kuna muda roho una sense na madhara fulani. Lakini wale wengine wote hawakusikia ile harufu. Why? Hawakuwa na hiyo neema ya kuwa sensitive kwenye nini? Kusikia Mungu kupitia harufu. Okay, ngoja nikusomee message hii hapa ya udada. Tena Mungu amefanya vyema sana. Yaani kabla sijaandaa hii video akanitumia hii message. Ngoja nikusomee. Anasema kingine mtumishi, Ijumaa juzi nikiwa nimelala nilisikia kitu kama okay, sio hii, nimelala mtu pembeni. Okay, hii hapa. Leo nimepata mashambulizi ni makali usiku wa saa 6. Chumba changu kilijaa harufu mbaya sana. Lil sio ndoto. Na yeye alikuwa hajasikiliza hii audio. Nimewahi kufundisha hili somo la harufu. Yaani jalala sio jalala, kinyesi sio kinyesi, kama oili chafu. Nikashtuka na kuanza kuomba maana nilihisi ni wachawi. Yes, ni uwepo wa nguvu za giza. Umenielewa? So wewe utakuwa unaona kabisa ni harufu. Unaweza hata ukabana pua hivi. Yaani utahisi kabisa ni harufu. Ni harufu kabisa. Lakini ni uwepo wa nguvu za giza kwa sababu ni harufu chafu. Vile vile huwa kuna harufu nzuri inaitwa aroma. Roho Mtakatifu anaweza kujifunua kwenye chumba kama harufu nzuri ya aroma. Sasa hapa lazima uwe very sensitive. Sio kama umekaribisha Waarabu. Sema hallelujah. So naweza harufu pia ikatumika, maana yake kwenye pua ukaanza kusikia harufu mbaya, ni alama ya uwepo. Mungu anakuambia umeshaingiliwa. Kulikuwa na uwezo wa Mungu akwambie kuna wachawi, si ndio? Kwa sauti, lakini ametumia nini? Harufu. Watu wengi mnamkalili sana Mungu. Ndio maana mnashindwa kupambanua. Wewe unataka tu kusikia sauti. Kuna dada mmoja alikuwaga hivyo, alikuwa na rafiki yake anamwambia, mimi Mungu anamsikia kwa sauti. Naye akawa anataka kusikia kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Baadaye akawa anasikia sauti ambayo sio ya Mungu. Akawa mwehu kwa sababu sauti inaongea. Yes, nimewahi kukutana na dada mmoja. Ni mama. Aliwahi kwenda kwenye madhabahu fulani. Nabii maarufu sana, hey, hii Tanzania. Yuko Dar es Salaam. Alienda pale, alivyoenda pale, alipeleka mtoto wake. Cha ajabu yeye mtoto akaona nafuu. Alipofika nyumbani, ilikuwa mkoani, remember that time. Alipofika nyumbani, mama ambaye alipeleka mgonjwa, yeye ndo akawa mwehu. Akawa anasikia sauti zinampa maelekezo, nenda, nenda wapi wapi, kafanye hiki na hiki na hiki. Sio moja. Yaani zinapishana. Mwingine anasema usiende, nenda, usiende, nenda, usiende. Yaani akaanza kuhisi kabisa anaelekea kuchanganyikiwa. Na ile madhabahu yule nabii wa uongo, yale masauti ya pale yanaongea na menyewe. So usipende pende tu kusema sauti sauti, acha Roho Mtakatifu aseme anavyotaka. Yes, mfano mimi sauti mara ya mwisho sijui ni lini. Sio kila mtu anasikia sauti. Yes, lazima ujitambue wewe ni mtu aina ipi. Sio kwamba sisikiagi sauti. Yes, kuna muda Mungu anaweza kusema kupitia sauti. Mara nyingi mimi naona zaidi. Sasa lazima ujue wewe uko wapi. Mwingine ndio hivyo, mwili wake yuko very sensitive.
Umenielewa? Kwa mfano ngoja nikwambie. Unaona hizi alama zote hizi nilizokuwekea hizi? Si hizi nimezungumza wewe akiwa anasema na wewe direct. Sasa kuna muda anaweza kusema kwa alama hizi hizi ukiwa ni mhudumu unamuombea mtu. Ukiwa ni mhudumu unamuombea nani? Mtu. Anaweza kusema kwa alama hizo hizo. Ghafla unamwombea mtu, mara kidole chako cha pete kinaanza kuuma. Maana yake ana kifungo cha ndoa. Ghafla unamwombea mtu, mara nywele, mara mguu wako unasikia unauma. Maana yake ni yeye kule. Sasa hii ni taratibu, taratibu unaenda taratibu una master. Unaelekea taratibu una master. Naomba video isiwe ndefu sana, twende kwenye moyo. Mungu anaweza kusema kupitia moyo. Na hii mara nyingi ni hisia, okay? Ni hisia. Sasa hii nadhani nitaiongelea mbele zaidi, lakini nataka nikwambie sometimes unaweza tu umekaa zako, umeamka asubuhi umekosa amani. Kuna kitu kimeibwa kwenye ulimwengu wa roho. Ingia maombi ya vita. Ghafla unaamka una furaha. Kuna kitu Mungu amekupa, anza kushukuru. Sometimes mfano huyu dada nilikuwa namuombea, ngoja nikusomee message. Kuna wengine jamani mpaka tuwasomee. Haya, shalom mtumishi wa Mungu, wakati unaombea ufahamu kichwa kimeuma kidogo, then nikajikuta nalia sana. Ghafla nikapona, nikapata amani na machozi yakakauka. Yaani huyu manake alivyokuwa analia alikuwa anaonyeshwa kuna kifungo, alafu ghafla baada ya kufunguliwa inaingia amani. Hiyo ni lugha ya kiroho. Sio unafikiri tu imetokea bahati mbaya. Yaani lazima tuelewe kila kitu kina sababu. Ukiwa mtu unaishi bila kuelewa kwamba chochote kinachotokea kwenye mwili wako kina sababu, lazima ujue. Kuna watu Mungu akasema nao. Kwa mfano, sometimes unashindwa kuelewa anasema nini. Kwa mfano unaona tu moyo wako unasumbuka. Kuna kitu hakipo sawa. Nataka nikwambie inaweza kawa kuna ajali ya ndugu yako au wewe mwenyewe ukitoka hapo umepangiwa ajali, ingia anza kuomba. Nawaambia hii from experience pia. Mungu atusaidie. Kuna dada mmoja alitoa ushuhuda, kuna kipindi yuko zake nyumbani, ghafla akakosa amani. Akajiuliza tatizo gani, anamuuliza Roho Mtakatifu apate jibu. Sio kila mtu atapewa jibu. Akaanza kuomba kuomba kuomba. Jioni anasikia kaka yake amepata ajali, lakini bahati nzuri hajafanyeje? Hajazurika. Sio, umenielewa mpaka hapo? Kuna dada mwingine aliwahi kuniambia sometime inaweza kawa kwenye ndoto, yeye aliota tu kaka yake kapata ajali. Na ajali haijatokea. Sasa ukiwa bado mchanga kiroho, unaweza ukasema ajali ipi, mbona kakaangu hajawahi kupata ajali? My friend, sio kila ndoto unaonyeshwa yaliyopita. Kuna ndoto utaonyeshwa yajayo. Usipoomba umeharibu maisha ya huyo mtu. Yule dada aliomba, ile ajali ikatokea, walikufa watu yeye, lakini kaka yake hakufa. Usicheze na alama ambazo Mungu anaweza kuzitumia kupitia mwili, amani, moyo wako unakosa amani ghafla. Kuna watu kwa mfano mimi unaweza kukutana naye tu hivi kahisi hasira ndani yako. Aidha ana hasira au ana mpango mbaya kuhusu wewe. The way unavyoishi naye utajua tu. Okay. Sometimes pia itaenda direct kukuambia huyu ni mtu ana shida ya hasira. Mambo ya kiroho kuna mtu unayajua bila kuelewa kwa nini umejua. Kwa mfano, naweza nikakutana na wewe nikajua jina lako na sijaona maono, sijasikia sauti. Kwa mfano, kuna muda naweza nikamuona mtu alafu baada ya kumuona yule mtu ikaja picha ya mtu ninayemjua. Sometimes Mungu anaweza kuzungumza na wewe kwa kutumia taarifa ulizonazo. Hayo, umekutana na mtu tu ghafla linakuja andiko la Samueli. Kuna uwezekano yule ni nabii au jina lake ni nani? Ni Samueli. Je, wangapi wanawezaga kujua hiki? Usije ukasema Mungu haongei. Mungu anaongea, umeshindwa kupambanua. Sijui kama unanielewa. Hili somo ni la muhimu sana ukisikiliza na uwatumia watu wengine. Kwa sababu moja ya sehemu ambayo tuna uhaba ni mafundisho kama haya. Na mafundisho kama haya mara nyingi wanafundishwa wachungaji, watu wenye huduma, watumishi. Unanielewa? Lakini kanisa kikweli limejisahau kwa sababu si mchungaji tu au si paroko, padri, nani ndo anapaswa kusikia sauti ya Mungu. Kila mtu anapaswa kupambanua. Na ndio maana nimekuwekea hapa YouTube. Na ngoja nikwambie kiukweli, mfano mafundisho kama haya, si mshawahi kusikia prophetic school hapa Tanzania tu ndo hazipo.
Hizi unalipia ada kabisa. Ni sawa na Bible school. Prophetic school unaingia unalipia ada. Wale waliowahi kulipia ada zile za nje wakasoma Zoom, kama wapo hapa wanaweza wakacomment. Unafundishwa namna ya kupambanua roho, kupambanua sauti ya Mungu. Mimi nimefikisha ujumbe wangu sawa sawa na neema ya Mungu iliyo juu yangu. Baba, asante kwa wakati kama huu. Sifa, heshima na utukufu vina wewe. Ninaombea mafundisho haya yakawe halisi kwenye maisha yake. Ninaomba e Bwana, nguvu zako na neema yako ikamfunike. Kila aliyefungwa masikio ya rohoni yafunguke. Kila aliyefungwa macho ya rohoni yafunguke. Kila aliyefungwa mikono yake, kazi yake, huduma yake, kipawa chake kirudishwe katika jina la Yesu. Rudisha wewe uliyechukua unyayo wa huyo mtu, na amuru sasa kirudishwe hicho kipawa, irudishwe hiyo nyota, irudishwe hizo milki kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Katika jina la Yesu, achilia hicho kidole cha pete, hicho kidole cha pete, kidole cha pete, kidole cha ndoa, kidole kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Achia ndoa yake. Ewe nguvu za giza, pete yoyote kutoka kuzimu na iteketeza na iharibu, vunjika kuanzia sasa in Jesus name. Katika jina la Yesu ninamwaga damu Yesu kwenye hiyo mikono. Nafungua uchumi wako ulionaswa. Uchumi funguka, uchumi funguka, uchumi funguka, uchumi funguka kwa ile damu ya mwana kondoo iliyovuja kwenye kichwa chake. Naamuru kwa damu ile ile ufahamu wa yoyote aliyefungwa ufunguke. Huo ufahamu ufunguke, huo ufahamu ufunguke, aweze kusikia neno la Mungu na kulielewa kwa jina la Yesu. In Jesus name, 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 in Jesus name. Hilo tumbo lifunguke. Kile ambacho Bwana ameachilia katika msimu huu kirejeshwe, kizaliwe. Kila kinachozuia kiharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Naombea meno yako, nguvu za kiroho, uliyeota meno yakibubuchika, ninaamuru urejesho. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke sasa, irejeshe hiyo nguvu iliyoibwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuombea sensitivity katika milango yako ya fahamu ya rohoni. Milango ya fahamu ya rohoni kaweze kuisikia sauti ya Mungu kwa namna tofauti, kupitia harufu, kupitia mguso, kupitia msisimko, kupitia hisia, kupitia chochote, sawa sawa na neema ya Mungu katika jina la Yesu. I speak more sensitivity, more sensitivity, more discernment in Jesus name. Amen. Amen. Lakini naomba niongezee kitu kingine. Kuna sometimes, kwa mfano kwenye uwepo wa malaika, nilisahau hiyo kukuwekea. Unaweza, mtu mwingine anaweza akasikia juu ya kichwa chake ubaridi fulani au kitu kama kinakandamiza hivi, haiumi wala nini kidogo. Hiyo ni alama ya kwamba malaika wapo. Sasa huwa hatutoi siri zingine, lakini nataka nikwambie hiyo inaweza ikawa alama hiyo pia. Okay? Inaweza ikawa inamaanisha kitu kama hicho. Hapa watu wanatofautiana, mwingine ndo nywele kusisimka, mwingine anahisi tu kwenye hapo juu kwenye kichwa chake kama kuna mgandamizo fulani. Kuna aina tofauti. Sasa lazima ujisome. Kwa mfano hasa na kwenye vidole, jaribu kucheza navyo hivi vidole. Sometimes unaweza ukahisi kidole chako fulani kinakuwa kizito wakati wa maombi. Inaweza ikawa sio kifungo. We just light it. Andika, usense kwamba hii inatokeaga muda upi, alafu utakuja kujua inamaanisha nini. Kwa mfano kuna muda ikishatokea hivyo unahisi uwepo wa Mungu, maana yake ni alama, unaambiwa malaika wako wamefika. Si unanielewa? Malaika yupo. So lazima hii haya mambo ya kupambanua lazima uwe pia mtafiti, unaandika. Japo kwa haya niliyokufundisha yote yako hivyo, ila hiki ninachokuambia sio cha kukalili. Okay? Hasa kwenye uwepo. Mwingine wala nywele hazini. Mfano mimi nywele kusisimka, naweza nikasisimka mwili ila sio nywele. Sawa, kwenye nywele kuna alama nyingine, lakini sio nywele zote zifanyeje? Zisisimke. Kwa hiyo huwa ina tofauti ana, usikalili tu ukafikiri kila mtu yuko hivyo. Kuna mwingine akifika eneo akikanyaga tu, kama ni nguvu za giza, mwili wote Yaani miguu inaanza kama kuwasha. Hiyo ni lugha ya kwamba umekanyaga mahali ambapo kuna miliki nyingine, kuna ufalme mwingine. Mara nyingi yale matambiko haya mazindiko wanakuwa wameweka watu wameweka kwenye milango yao. Kuna wengine wako hivyo. Nilikwambia kuna manabii wa aina watatu, si ndio? Na yoyote anaweza kuwa nabii hata kama sio nabii.